Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumemaliza kueleza nguzo za swala. Sasa twaingia katika kueleza sunna za swala. Kiswahili sunna sisi hutukua ni jambo ambalo si lazima, bas ndo Kiswahili. And sunna manake si lazima, hii ndo maana yake, lakini hatuingii in deep ukaangalia natija na faida za sunna. Ni kama kwa mfano haifanani, lakini ni mfano kuweza kukurubisha. Mtu akwambia bwana kitu fulani si chakula, lakini akakwambia vitamini zote ziko hapo, na wewe hitaji ya vitamini utakuwaje? Wajua hii si chakula, lakini ndio vitamini. Manake kuna zitu sisi hula ni kujaza tumbo tu. Hebu niambie wewe ule bofulo tatu peke yake nkujaza tumbo tu, vitamini gani kutoka nayo? Labda zedi. Lakini kuna vitu upige mathalan glasi moja tu ya mastafeli ushinda kula bofulo tatu. Ule tende kama 10 ushinda bofulo tatu. Manake ni kitu ambacho kwamba chajenga mwili, chajenga afya. Sasa sunna kimaelezo ya Kiswahili ni jambo si lazima, lakini sunna ni jambo ambalo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka sisi tulifanye. Sunna imewekwa jabrul lilfaraidhi, kuziba pengo pengo, mwanya mwanya, kosa kosa, baadhi ya makosa makosa unayoyafanya, zile sunna zenda ku replace, zenda kuziba ile sehemu. Na kubwa zaidi ni lile alolisema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, wala yazalu wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, haachi mja anajikurubisha kwangu mimi kwa kufanya sunna. Yani mja haachi kufanya hizi sunna ila natija yake ila nini? Ahbabtuhu, illa uhibbuhu. Mungu asema anayefanya sunna mimi nampenda. Tujiulize suala, HATUTAKI kupendwa na Mwenyezi Mungu? HATUTAKI kuwa ni vipenzi kwa Mwenyezi Mungu? Njia pekee yake ya kupata mapenzi ya uhakika kwa Mwenyezi Mungu ni aliyosema yeye Mwenyezi Mungu, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafili hatta uhibba, haachi mja anajikurubisha. Yani wewe fanya sunna kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, utapata natija hatta uhibba, mpaka Mwenyezi Mungu asema mpaka mimi nampenda. Fa idha ahbabtuhu, nikimpenda, yani wewe mimi na wewe tunapopendwa na Mwenyezi Mungu twaishi katika maisha ya kuntu, kuntu sam'ahu, kuntu basarahu, kuntu, yani kila chako ni cha kimungu. Subhanallah. Hebu niambie mimi, iwe wewe waishi kila unachoishi nacho waishi ni cha kimungu, kuntu, waishi maisha ya kuntu, yani kuntu samahu, masikizi yako hayasikii ila ya Mungu, macho yako hayatazami ila ya Mungu, roho yako haitulii ila kwa jambo la Mungu. Jambo lolote ukilifanya si la kimungu, hutopata amani, hutopata utulivu.
Na jambo lolote la Mungu watulia, wapata amani. Si amani, wajua kuna watu wanafanya maasi na wapata amani. Kuna watu wakiangalia haramu wanafurahi. Sio hiyo amani, lakini jiangalie baada ya kufanya lile jambo. Wajua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alitupa kaida moja nzuri, na kila kaida zake ni nzuri sana. Akatwambia al-ithmu ma haka fi sadrika, dhambi ni ile ambayo kwamba wewe mwenyewe kifuani inakuchekecha, yakula kifuani. Wakarihta an yattali'a alayka nnas, na ukachukia watu wakuone wakati unapofanya jambo kama lile. Kuna mambo mengine huna haja ya kutafuta dalili, hebu jiulize wewe mwenyewe hili unapolifanya kikweli lillahi taala, uko sawa wewe? Wewe uko sawa? Bwana mmoja siku moja alimuuliza shekhe, akamwambia shekhe, kuvuta sigara yafaa au haifai? Yule shekhe akamwambia jaribu ukivuta umpe naye mtoto wako mdogo. Sema shekhe, tampaje mtoto? Basi kwa nini ukila chakula wamlisha naye? Mbona hii humpi naye? Sasa saa ingine wewe usitafute aya wala hadithi, angalia tu hili jambo wewe waweza kulifanya kama busara yako, kama akili yako, kama ungwana ulonao. Maanake kuna watu hawajali, hawana ubinadamu, hawana murua wala hawana heshima, waweza kufanya lolote mahala popote. Lakini mwenye heshima zake, mwenye adabu yake, mwenye murua aweza kulifanya jambo kama hili? Hapo utapata jibu sahihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujalia tuna uwezo wa akili ya kama alivyotwambia, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wanadamu tumempa uwezo wa kuweza kujua hili lafaa na hili halifai. Ni baadhi tu ya mambo yanafichika fichika, lakini mambo mengi we mwenyewe unaweza kujitolea hukumu. Manake leo muulize yoyote yoyote, muulize kula embe sehemu gani haifai, atakwambia ndani ya swala tu. Ndani ya swala hufai kula embe, au ndani ya swaumu. Lakini muulize kula miraa na mongoka, atakutajia sehemu karibu kadhaa. Kwa nini we hichi chawezekana, hichi hakiwezekani?
لو أراد منكم.
Mimi sipendi tu. Twataka tu kula, hupendi. Kwani haiwezekani asopenda ndizi akala ndizi? Aweza kula bila kupenda. Na wewe uide hiyo useme mimi sipendi tu mongoka. Kula bila kupenda, kama mtu anavyokula ndizi bila kupenda. Na wewe leo twataka kama ni kiongozi yoyote, wewe ule hiyo kiongozi, twataka wakati unahutubia bunge huku umetia shapu watu wote watakutoa maanani, wote watakutoa maanani. Lakini waweza wakati wahutubia bunge umewekewa keu za maembe, keo za maapple. Kwa nini? Kwa sababu waona hichi kukila ni sawa sawa, lakini hichi hakipendezi. Mimi kama mbunge, mimi kama waziri, kwenye ofisi yangu nala vitu hivi. Kwa nini kwenye ofisi yako wala maapple na maembe, huli kwa mongoka? Usile kwa kupenda. Kula ni fruti tu, ina faida. Si wewe sema ina faida, kula basi. Sasa ona, saa ingine dini saa ingine imejalia wewe mwenyewe jipimie. Al-ithmu, dhambi, kosa baya, mahaka fi sadrik, ni kile ambacho kwenye moyo wako wewe nilivyofanya si sawa. Hata pale ukajitia msiji, lakini ukikaa kisha utakuta kwamba lakini si sawa hivi mfanyavyo, si uzuri hivi mfanyavyo. Manake hawa wapiganiao leo viongozi wataka mongoka lazima izanywe kwetu. Waambie tu tukua basi, wapelekee nao watoto wako leo sadaka hii, hatakata.
Yeye asema mimi sikuzoea. Anza wazoezeshe watoto wako waanze kula, ili wakikuwa wakubwa tayari wameshafanya nini? Wameshazoea. Mbona sukuma wiki wameanza kuwazoesha?